Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyoona, hawa ni ndugu zetu kutoka kwenye kisiwa kile cha Pemba, ndugu zetu ambao walipata maafa kama ambavyo mlipata taarifa hapo awali. Walikuwa wana boti lao la mzigo wakitokea maeneo ya Tanga kuelekea katika kisiwa cha Pemba, lakini wakapata hitilafu ya injini yao iliweza kuharibika na baadaye ikawa si yenye kukubali tena. Kwa hiyo kilichowapata wao sasa, baada ya injini kuharibika, walikuwa wanachukuliwa na maji na upepo. Kwa hiyo wakawa ni watu ambao wanaumbia tu na bahari, wapi wanakwenda, wapi wataegesha, ni Mungu ndo alikuwa anajua. Lakini alhasil, hata hivi sasa tunavyozungumza, wako katika kaunti ya Tana River, maeneo ya Kipini ndiko sehemu ambayo wameegesha. Lakini hayo ni machache, wanayo mengi ya kuweza kuyazungumza. Acha tuwasikilize wana yapi ya kuweza kuyazungumza, kwa sababu wao ni waathirika zaidi. Jitambulishe kwa majina yako kamili.
Jina langu naitwa Hamisi Ismaili Shahame, mkazi wa Micheweni, sheria ya Maziwa Ng'ombe. Nasikitika sana kupata maafa kama haya tumeyapata, lakini kwa kweli kinachotuumiza sana ni kuhusu serikali yetu. Serikali yetu ya Zanzibar. Serikali yetu ya Zanzibar tumepata tokeo hilo katika kutoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji, mimi jina langu naitwa Hamadi Hamadi Kombo, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinachoitwa Maziwa Ng'ombe na wilaya ya Micheweni na shehia ni hiyo hiyo ya Maziwa Ng'ombe, Kiyu Maziwa Ng'ombe. Ndugu wasikilizaji, mimi kinachonisikitisha ni kitu kilichokuwa kama kwa kiko mbele yetu, ilichokuwa kama kwa ni serikali ya Zanzibar. Serikali ya Zanzibar ni kitu ambacho kama kuwa kinasikitisha na kinahuzunisha kwa sababu maalum. Navyoelewa katika serikali kuna vitengo vilivyokuwa kama kwa vinavyowekwa ni vingi, yaani ni kitengo kilichokuwa kwamba ukifika pale unakutana kwa watu walio kwanza wa migration, unakutana na watu waliokuwa kama kuwa ni OFED, unakutana na watu waliokuwa ni bandari, unakutana na watu wa ZM, unakutana na watu waliokuwa ni wengi waliokuwa kama kuwa wapo bandarini kuhusiana na hususa katika hali ya mapato ya jinsi ya hali ya bandari. Sasa kuhuzunika kwangu kunakonihuzunisha, hawa watu siwaelewi kama kwa lengo lao ni lipi, kwa sababu lengo sisi tunasema kwamba pale linapochukuliwa zile fedha zikikusanyika ni kwamba pale panapotokea kama kitu cha ajali, basi wale waliokuwa kama kwa wanaozikusanya basi waelewe kwamba wataka kwenda kuwafuata wale waliokuwa ni ndugu zao waliokuwa wanakutana awamu kwa awamu. Nikielekea katika safari yetu tuliokuwa nayo ambayo ilikuwa ni siku ya Jumaa.
Mimi jina langu ni Rashid Shoka Rashid na naishi Kinyasini Wete Pemba. Mimi ni kama baharia wa chombo cha Inshallah Kheri chenye namba za usajili 223
Chenye namba za usajili.
Chenye namba ya usajili 2332.
Sauti.
Tulitokea Tanga, bandari ya Tanga kuelekea Pemba na tukapata ajali kama hiyo. Nasikitika kwa viongozi waliopo bandarini Wete, tuliwapa taarifa mapema sana kabla muda haujaisha ili kutufuata kutupa msaada, lakini hakuna msaada uliotokea. Ina maana hapa ni kumtia matope rais anayetoa vyombo kibao vya kuwasaidia watu. Kwa hivyo msaada hautokei, sisi hatukupata msaada mpaka hapa tulipo, tuko kwenye mashaka mpaka sasa hivi. Wenzetu hawajafika juu, tumefika watu nusu, chombo hakijafika juu. Kwa maana hiyo hakuna msaada uliotokea. Kwa maana naiuliza serikali ya Zanzibar iko vipi jamani? Maafa yanatokea kila siku, inakuwa siku zote ni story. Kwa maana hiyo twauliza hao mawaziri na
Tukimalizia, tunaomba kwa mawaziri, naibu waziri au jumla ya viongozi wote, sisi huku tuliko hatuna chochote, tunaomba msaada kutoka kwao, kwa sababu sie huku tuliko bado hadi leo tukaendelea tukiwa tuna dhiki, Tunaishi katika sehemu iliyokuwa kama kwa ni miji ya watu. Leo mmoja anachukuliwa huku, kesho anachukuliwa huku, tunaja kutanishwa kama asubuhi, kama tuliokuwa tunaishi kwenye chochoro. Tunaomba mawaziri, mawakilishi, wabunge na viongozi, yani na hata rais basi tunamuomba basi atuangalie kwa jicho la rehema.
Rais na rais naye mwenyewe
Tumepoteza mali zetu zote kabisa.
Rais wetu wa Zanzibar,
Rais wetu wa Zanzibar, basi tunaomba kwamba akisikie kilio chetu, tumepoteza mali zetu,
wabunge wetu, kila mtu ataje bunge wa jimbo lake.
na hususa kama ni wale wabunge na wawakilishi wa majimbo yetu, tunawaomba kwamba ili neno waliangalie, kwa sababu leo ni sie, kesho ni wao. Kwa hiyo tunawaomba
kura
Na kura mwaka.
kwamba ili neno waliangalie kwa jicho la rehema, ya upole, kusema wao wenzetu washapotekewa ni mali yao zote. Sisi tumemwaga chumvini yote mali inayobakia, hata cha kuendelea hakuna.
kuna mikopo ya watu.
Kwa mimi nifikie hapo.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.